Hii hapa ni GPS nyingine tena. Mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na DJ Sma pamoja na Ali Marsubi. Sasa twende Ukraine, Marekani pamoja na Urusi. So maafisa waandamizi wa Marekani akiwemo waziri wa mambo ya nje Marco Rubio wanatarajiwa kukutana na wajumbe wa Urusi nchini Saudi Arabia katika siku zijazo kujadili mgogoro unaoendelea nchini Ukraine. Mazungumzo haya yanayotarajiwa kuwahusisha mshauri wa usalama wa taifa Mike Waltz na mjumbe maalum wa Marekani kwa Mashariki ya Kati Steve Witkoff yananuia kutafuta njia za kumaliza vita. Hata hivyo, mkutano huu umekosolewa na Ukraine na mataifa ya Ulaya ambao wanasema hawakualikwa kushiriki. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amethibitisha kuwa Kiev haijaalikwa kwenye majadiliano kati ya Washington na Moscow. Akizungumza pembezoni mwa mkutano wa usalama wa Munich, Zelensky alieleza kufadhaika kwake akisema, huenda hakuna kitu mezani, lakini sio mezani kwetu. Sijaona mwaliko wowote au mawasiliano rasmi kwa Ukraine kushiriki. Mjumbe maalum wa Marekani kwa Ukraine Keith Kellogg alikiri kuwa Washington, Moscow na Kiev zitakuwa na mazungumzo tofauti, lakini alithibitisha kuwa Ukraine haijaalikwa kushiriki katika mkutano huu maalumu. Viongozi wa Ulaya pia wameripoti kuwa hawajafahamishwa kuhusu mazungumzo haya, huku Bloomberg ikiripoti kuwa hakuna mipango ya wawakilishi kutoka mataifa mengine makubwa ya Ulaya kushiriki. Katika mazungumzo yaliyopangwa, Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais wa Marekani Donald Trump waliofanya mazungumzo kwa njia ya simu Jumatano, mazungumzo yao ya kwanza ya moja kwa moja tangu mgogoro wa Ukraine ulipozidi mnamo Februari 2022. Baada ya mazungumzo hayo, Rubio alizungumza na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov akithibitisha kujitoa kwa Trump kutafuta suluhisho la mgogoro kwa Ukraine. Baadaye Trump alimjulisha Zelensky kuhusu mazungumzo yake na Putin akisema kuwa viongozi hao wawili wanataka amani. Hata hivyo, Zelensky alisisitiza kuwa hatafanya mkutano na Warusi isipokuwa mpango madhubuti wa makubaliano utakapowekwa kati ya Ukraine, Marekani na Umoja wa Ulaya. Kutengwa kwa Ulaya katika mazungumzo ya Marekani na Urusi kumeibua wasiwasi miongoni mwa viongozi wa Ulaya, huku waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer akisema kuwa mazungumzo haya ni fursa ya kipekee kwa usalama wetu wa kitaifa. Alisisitiza umuhimu wa Ulaya kuchukua jukumu kubwa zaidi katika NATO na alionya kuwa mazungumzo haya yanaweza kubadili mfumo wa usalama wa bara hilo. Wakati huo huo, mjumbe wa Trump kwa Ukraine Keith Kellogg alitetea uamuzi huo akisema kuwa juhudi za awali za mazungumzo zilishindikana kwa sababu ya kushirikisha pande nyingi mno. Mataifa ya Ulaya yakihofia kutengwa sasa yanapanga mkutano wa dharura wiki ijayo, wiki hii kujadili hatua zao. Katika kadri mazungumzo yanavyokaribia, kuna hali ya sintofahamu juu ya mustakabali wa kisiasa wa Ukraine. Mwezi uliopita Putin alikiri uwezekano wa mazungumzo, lakini alisisitiza kuwa Zelensky hana uhalali wa kisheria wa kupuuza amri yake mwenyewe inayopiga marufuku mazungumzo ya amani na Urusi. Muhula wa urais wa Zelensky ulimalizika Mei 2024 na kukataa kwake kufanya uchaguzi kutokana na hali ya kijeshi kumezua ukosoaji. Kremlin imesisitiza kuwa makubaliano yoyote ya amani kati ya Moscow na Kiev lazima yawe na msingi wa kisheria. Trump ametaja mustakabali wa kisiasa wa Ukraine akibainisha kuwa Zelensky huenda asihudumu kwa muhula mwingine kutokana na kupungua kwa uungwaji mkono wa ndani. Hali inayoendelea imezidi kuwa shinikizo kwa mataifa ya Ulaya kuongeza bajeti zao za ulinzi, huku wengi wakitarajiwa kuongeza matumizi ya kijeshi hadi walau 3% ya pato la taifa. Viongozi wa NATO wana wasiwasi kuwa Urusi inaweza kutumia usitishaji wa vita wa muda nchini Ukraine kujenga upya uwezo wake wa kijeshi kwenye mpaka wa mashariki wa NATO. Mazungumzo yajayo kati ya Marekani na Urusi nchini Saudi Arabia yanatarajiwa kuathiri mustakabali wa mgogoro huu, lakini kutokuwepo kwa wadau muhimu hususan Ukraine na Ulaya unaibua wasiwasi mkubwa kuhusu uhalali na ufanisi wa makubaliano yoyote yatakayofikiwa. Sasa wakati na isoma hii habari, naanza kuona kama vile mazungumzo yameshaanza kufeli kabla hata hayajafanyika, sababu Ukraine anasema hajaalikwa na hili ni swala linalohusu nchi mbili.
Yani hapana. Yani kinachotokea kinaonesha nani hasa wahusika wakuu. Ndio kinachotokea. Yani zile zugazuga mbwembwe mbwembwe zile zinawekwa pembeni. Kwa sababu mwisho wa siku mwenye nguvu zaidi upande wa Ukraine ni Marekani. Na hii inathibitisha vitu ambavyo tulikuwa tunaviongea sana kwa muda mrefu sana Fuse katika uchambuzi wetu wa hivi vita vya muda mrefu, kwamba Mhusika mkuu ni Marekani, na Marekani kupitia Rand Corporation. Tangia tulivyokuwa naongelea mwaka mmoja wa vita vya Ukraine, niliongelea all the way kutokea Rand. Rand ndio iliyoandaa mkakati na nini na kila kitu. Hao wengine ni pushovers, wakiambiwa kulia kulia, kushoto kushoto. Na kwa hiyo sasa hivi ndo tunapata picha nani wahusika wakuu, kwa sababu mwisho wa siku HIMARS za nani? Za Marekani. F-16 za nani? Za Marekani. ISR asilimia kubwa ya nani? Ya Marekani. Nani ambaye anatoa asilimia kubwa ya misaada? Marekani. Nani ambaye ndo anaishinikiza Ulaya iweze kuisupport Ukraine? Ni Marekani. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa hivi hawa ndo wahusika wakuu wa vita vya Ukraine. Wengine wote Ulaya pamoja na Ukraine ni hamna chochote. Alafu nani anaona kabisa kwamba mwisho wake ndo umefikia Zelensky. Na ndo maana amekuwa kigeugeu sana. Kwanza zaidi ya miaka 3 anapokea misaada kutoka Marekani. Ila baada ya Trump kuminya misaada ndo anasema oh, sijapokea zaidi ya nusu ya misaada, haijaja kwangu. Miaka yote ulikuwa wapi? Kwa nini hujawahi kuongea? Haya, sasa hivi anasema oh, hakuna maongezi yoyote bila Ukraine kuhusishwa. Kwa nini alivyoandaa ile victory plan kama mnaikumbuka na akaiongelea sana, si alienda kuipeleka Marekani akamwonyesha Trump na Biden wakati ule? Kwa nini hajaenda sehemu nyingine? Kwa nini hakuipeleka Ulaya? Kaenda kuipeleka Marekani. Kwa hiyo utakuja kujua ni nani ambaye ndo muhusika mkuu. Yaani hao Ulaya ni bendera fata upepo na Ukraine naye. Kwa hiyo yeye unajua hapo kuna mtego ambao kauweka Putin, ambao basically unaonesha kabisa kwamba huu ndo mwisho wa Zelensky. Putin kasema hivi, tuko tayari kuongea na Ukraine lakini sio Zelensky, kwa sababu kataja vitu viwili hivi. Kwanza kwamba Zelensky hana mamlaka ya kuvunja sheria za Ukraine zilizowekwa, kwa sababu Zelensky alipitisha kabisa bungeni, ni sheria katika katiba yao, marufuku kufanya maongezi na Urusi kama mnakumbuka.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo yeye hana madaraka ya kuvunja katiba, ndo alichokisema Putin.
Cha muda wake umeisha au?
Sio muda tu umeisha. Ile ni katiba, hata rais huruhusi kuvunja katiba. Kwa hiyo inabidi warudi bungeni wabadilishe ile katiba ya kuruhusu. Lakini upande wa pili ni kwamba muda wake umeisha. Kwa hiyo sio rais tena, siwezi nikaongea na mtu ambaye sio rais, naongea kama na raia wa kawaida. Kwa hiyo inabidi apatikane kiongozi atakayechaguliwa Ukraine ili kuiwakilisha Ukraine. Na Zelensky anaona kabisa ni mwisho wake kwa sababu popularity yake imeshuka sasa hivi, wakiweka uchaguzi hatoboi. Kwa hiyo anaona kabisa ndo mwisho wake, na ndo maana akakimbilia Ulaya. Alivyokimbilia Ulaya vitu vingi kasema, mojawapo kasema kwamba si nani tuunde NATO yetu ya Ulaya, maneno ya Zelensky hayo, bila Marekani. Kwa unaona sasa anaanza kuwa kigeugeu, na wakati Marekani kamsaidia muda mrefu sana. Ila upande wa pili sasa unakuja wa Ulaya. Ulaya nao wamemind, wamewekwa pembeni. Unajua Trump sio mtu wa kuremba remba. Yaani pale anaonesha, mnakumbuka wakati wa uapisho tukaongelea list ya watu walioalikwa kwenye uapisho. Hakuna mtu wa Ulaya alialikwa. Zaidi ni mtu individual, Meloni, waziri mkuu wa Italia.
Italia.
Yule ni individual, lakini as European Union haikualikwa pale. Inaonyesha kabisa kwamba Trump haiheshimu, haipi uzito Ulaya, na matokeo yake ndo kama haya. Maongezi yanafanyikwa Ulaya hawanani. Kwa hiyo wana mind kitu gani? Hawana cha kufanya kwa sababu mwisho wa siku wanamtegemea. Yani wana option mbili. Wasipochukua mafuta kwa Mrusi, waendelee kununua kwa Marekani ambaye anawauzia kwa bei kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa hivi ndo halisia ambayo tulikuwa tunaongea kwa muda mrefu sana Ulaya. Nishasema kwanza Ulaya hawana jeshi. Yaani wanavyosema kwamba NATO ukimtoa tu Marekani, Ulaya hawana, na nishachambua in details jeshi la Ujerumani, jeshi la Uingereza na hizo nchi zingine. At least Poland ndo kidogo, lakini wengine wote hawana jeshi ambalo linaweza kwenda kukabiliana na Mrusi. So at the end of the day, kwa upande huo ukweli unaonekana kwamba these are the big players. Hawa ndo husika ukuu, Marekani na Urusi wakikaa wakiafikiana hivi vita vimeisha. Ila delegation ambayo inaenda Saudi Arabia ni delegation kubwa sana.
Rubio, waziri wa mambo ya nje, umemtaja waziri wa usalama wa Marekani, waziri wa ulinzi, pamoja na mtaalamu envoy wa hivyo, wanaenda kukutana Saudi Arabia. Hichi ndo kinathibitika na ndo kitu ambacho nilikuwa nakisema muda mrefu na Putin kakisema muda mrefu, na hata alivyojua na Tucker Carlson alikisema, niko tayari tukae mezani tuongee. Kwa hiyo amekuja rais ambaye yuko tayari kuongea, maongezi yanafanyika na vitu vinafanyika. Putin anasema na zaidi ya miaka miwili si kuongea na Biden katika mahojiano na Tucker Carlson. So mwisho wa siku nimpe na mwenzangu nafasi ya kuongea. Ulichokisoma tathmini yake kwa ufupi ndo hiyo.
Yeah, safi. Swali lile lile, mtazamo wako, kwa sababu lengo ni vita vimalizike, lakini mmoja kati ya players wakubwa vita hivi ambaye ni Ukraine, mhanga kabisa, yeye anatengwa hapa.
Ndio, Bwana Zelensky amechukizwa. Kwanza mwanzo alisema yuko tayari kwa amani. Wakati Rais Trump alivyoonyesha nia ya kutafuta suluhu ile ama amani, na alivyosikia wameongea yeye alifurahi. Lakini sasa shida imekuwa ni pale ilivyosemwa kwamba pangekopo pana wangekutana kwa katika ile Munich Security Conference ama mkutano wa masuala ya usalama wa Munich ambao umemalizika huko jijini Munich Ujerumani. Mkutano ule ikasemekana kwamba baadhi wangeongea, yani Ukraine, baadhi ya wanadiplomasia wake, Marekani tunafahamu alikuwa Marco Rubio mwenyewe pamoja na JD Vance. Obvious Marco Rubio ndo angeongea pamoja na upande wa Urusi. Sasa hapo sasa ndio kizaazaa kikaanza. Bwana Zelensky akahutubia, na Zelensky alivyohutubia katika hotuba yake kwanza kabisa alihutubia Rubio. Rubio akawa ikasemwa kwamba ilitegemewa labda ongelee swala la Zelensky, swala sijui la nini. Rubio hajaongelea hayo. Rubio amechamba, nitumie hicho Kiswahili, yani kawasema watu kweli kweli. Tena alikuwa ana point taifa moja moja, Uingereza anamsema kwamba nyie hamna demokrasia ya kweli. Kaongea vitu vingi sana Marco Rubio, umeona, na akarejelea kauli kwamba kama wanataka kweli waanze kubadilika, Ulaya iwe kubwa, inabidi waonyeshe njia wenyewe. Hiyo ni kauli ya Trump. Kwa hiyo amewasema sana, tena hasa Uingereza, watu wakatulia kimya, ukumbi mzima ulikuwa kimya. Ogopa sana pale ambapo unapigwa, unapewa yani makavu. Hapo haina kupiga haina kupiga makofi, haina, ni kutulia tu,
Kula kichambo.
Dawa ingie.
dawa ingie. Yes. Sasa walivyomaliza pale inavyosemwa, maana Zelensky alikuja kuhutubia I think leo. Zelensky alichokifanya akabadilisha hotuba. Inasemekana alikuja kapinda, yani kaandaa hotuba yani ya kulaumu kweli. Kwa hiyo inavyosemwa amebadilisha, na haya sio maneno yangu, ni maneno ya senior, tunasema reporter wa Al Jazeera, ni mzee kabisa yule, ndo kaenda pale katika ile timu ya maripota ambao wako pale, akasema ripoti alizokuwa nazo kwamba bwana Zelensky baada ya hotuba ya JD Vance, kama nilisema Rubio nimekosea, ni JD Vance makamu.
Yeah, of course, ni JD Vance.
Yes, JD Vance. Sasa baada ya ile hotuba Zelensky ikabidi arudi nyuma sasa, ikabidi akae chini atengeneze na yeye abadilishe hotuba yake. Ndo hii ambayo aliitoa sasa uloisoma, ambayo inaongelea sasa yeye hakubali na anasema yeye alivyo strategy yake ikawa amekaa upande wa Ulaya kwamba kuwe kuna United European Union Army, kuwe kuna jeshi la Ulaya. Umeona? Na yeye yani kwa sababu Marekani ameshananilii kama ameshajipambanua amejitenga, na akasema kwamba yeye hajashirikishwa. Kwa nini amani inaamuliwa wakati yeye ashirikishwa, wakati Ukraine ni nchi ambayo ni sovereign? Sasa hilo unaweza ukalijibu kwa jibu moja kwamba sote tunafahamu Amekuwa anapambana, lakini mtegemea cha nduguye hufa maskini, na nguo ya kuazima siku zote haisitiri nanili tunasema makalio haiwezi kastiri nguo ya kuazima. Sasa yeye ndugu yetu ndo shida ilikuwa ni hiyo. Sasa Marekani ambaye ndo alikuwa supporter wako mkuu, sasa hivi amechoka kukusapoti, anaangalia namna gani anaweza akajitoa kwenye hiyo vita. Ni kama ambavyo waliweza kujitoa Afghanistan. Sema sasa hivi inasemwa wanaangalia watajitoa katika namna gani sio ya aibu kama ilivyokuwa kwa Afghanistan. Sote tunajua Marekani kaondoka vipi Afghanistan. Watu wanagombania, yani ni kama aliwatelekeza. Kwa hiyo sasa hivi kinachoangaliwa kwamba, na hicho ndio kikubwa alichokuwa analaumiwa, mipango ya kuondoka Afghanistan inasemwa alianza Trump.
Yes.
Lakini aliyekuja kumalizia kutoka ni Joe Biden.
Jinsi ya kuondoka.
Yes, ni Joe Biden ambao Trump mwenyewe akasema wewe ulizalisha taifa namna ambavyo ulitoka. Of course kila mtu anajua na anailaumu Marekani kwamba nyie mliowatelekeza wa Afghanistan. Sasa kwa sasa hivi ina Marekani sasa anaangalia anajitoaje. Zelensky analalamika, anasema ametengwa, hajashirikishwa. Kwa nini ipigwe simu na wafanye maamuzi mpaka ya kukutana kuongea? Na huku Warusi wanasema yani inavyoonekana kama mipango itakuwa inapangwa, yeye wao Ukraine hawashirikishwi, ni kama maamuma tu. Lakini pia ni ile kauli iliongea kwamba waliongea, tumemsema hapo nanili special envoy, nimemsahau kidogo jina, yule mzee alikuwa ni askari, ni veteran, ni askari mkubwa wa Marekani, akawa na Keith, yes, anakuwa ni Keith Kellogg.
Keith Kellogg.
Sasa Keith Kellogg ndo special envoy huyo, yeye katika ile kuhojiwa tu kawaida, ndo wakawa wanaongelea kwamba inavyoonekana kwamba Ukraine itabidi akubali kufanya concessions, yani kuna maeneo tu itabidi akubali kulose, maana yake unamkubalia Urusi. Na mbali na hivyo sasa hii imemvuruga kabisa Zelensky. Nakumbuka one of the strategy ya Zelensky ilikuwapo ni yani akiongea ni Putin ni mbaya, ni yani anatumia sana ku address Putin, he's evil, kama anavyo address labda unavyomchukulia Hitler, watu wanavyomchukulia, ndio yeye alikuwa anamuaddress hivyo. Sasa hivi mwamvuli aloutumia yeye ni kuwa upande mmoja na nchi za kuwa na upande mmoja na viongozi wa nchi za Ulaya, kwa sababu wenyewe wameshtushwa sana pia kwamba haya maamuzi wanaona kama kwa nini Trump anatuamulia mpaka sisi, kwa nini hajawashirikisha washirika wake? Umeona, kwa nini hajashirikisha washirika wake? Kwa nini yeye afanye maamuzi mazito kama haya bila sisi kutushirikisha? Huyu Putin sio kuongea naye hivyo. Kwa hiyo Trump ni kama amebadilisha ile stance kwamba Putin tulikuwa tunasema ni mbaya, haitakiwi tukae naye, haitakiwi hivi. Alafu leo ghafla tu huyu Putin tena imekopo Trump mbona anamuembrace. 2014 tumemtoa kwenye G7. Huyu huyu Putin tena anataka kurudishwa. Kwa hiyo inakuwa ni mtihani. Sasa nikawa nimeangalia mahojiano yamefanywa na DW, wameita The Conflict Zone kama sijakosea. Yale mahojiano kulikuwa kuna Keith Kellogg, kulikuwa kuna Sikorski, huyo waziri unasema wa ulinzi, kulikuwa kuna waziri wa ulinzi wa Lithuania mwanadada fulani hivi ana very conscious, kulikuwa kuna huyu tunasema waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Ukraine, na koga na jina kama la kibongobongo. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine anakuwa nani yule waziri wa mambo ya nje wa Ukraine? Ana jina kama la kibongobongo.
Yeah, kanini sijui.
Yeah, ana jina kama la kibongobongo.
Ngoja tumwangalie hapo.
Yes, kwa hiyo ukikaa ukaangalia
Endelea tu.
yes, ukikaa ukaangalia sasa unaona wamekaa pale wakawa na discuss, na katika kuongea yakaulizwa maswali yote hayo, Keith Kellogg akawa anajibu, na yule mwanamama akaongea akasema kwamba tatizo ni kwamba sisi tumekopo hatuna, yani tunaongelea amani ambayo Sybiha, yes, ni sawa kidogo.
Anaitwa Andriy Sybiha.
Sasa akasema kwamba sisi tatizo letu ni kwamba hatuna kwa muda mrefu Amani yetu sio wenyewe, hatuwezi kuigaramikia, hatuna uwezo wa kuigaramikia amani yetu. Huwezi wewe ukategemea mnataka amani, mnataka sijui mshinde Urusi, mpambane na Urusi, unategemea msaada wa Marekani. Sasa Trump mpaka sasa hivi anaweza kawa na makando kando yake mengi anatuchanganya, lakini kitu ambacho kimekuwa kiko obvious, Trump anataka coffins za ama tunasema coffins, zile masanduku ya fedha ya Marekani yajae. Marekani imekuwa inatoa sana, hataki makupe. Sijui unamfahamu kupe, mdudu yule ambaye ananyonya.
Ananyonya.
Sasa Putin hataki makupe au machawa, yani yeye ndio maana
Unamaanisha Trump, sio? Trump hataki makupe. Yeah.
Trump hataki makupe, kumradhi. Na ukikaa ukaangalia angalia, ndio maana unaona sijui USAID kata. Umeona, yani hataki, yeye anataka, unataka faidika na mimi. Wewe angalia tu juzi Modi, anaongea naye Modi, yani Modi kwanza kuna hizo zinaitwa reciprocal tariffs ambazo Marekani imezitangaza. Hatopona yoyote anayefanya biashara na Marekani. Yani wanakaa wana review, wanaangalia wewe unaichaji Marekani kiasi gani. Yani sisi tunauziana bidhaa, labda sisi tunakuuzia wewe bidhaa zetu, unatuuzia bidhaa zetu. Sisi tariffs zile kodi zetu sisi ambazo tariffs ambazo wewe umetupiga wewe na sisi tunakupiga katika za kwako kiasi gani. Marekani imeonekana inapigwa tariffs kubwa zaidi bidhaa zake, pengine kwa sababu ni Marekani, kuliko yenyewe inavyowapiga wengine. Hizo zinakaa zinaangaliwa zote na tariffs
Sawa, kama unatupiga 8 na sisi tunakupiga 8 hivyo hivyo.
hivyo hivyo. Na wamesema wataenda paka kuangalia subsidies. Kama wewe unawapa ruzuku wenzio ama makampuni yako, ina maana yake bidhaa zako zitakuwa zina ushindani na za kwetu. Kwa hiyo hayo yote yataangaliwa, yani ni mziki. Na hiyo unaambiwa hapo ni mtu, ni dunia nzima. Na wakati anaongea na Modi akamwambia, lakini hizi tariffs ziangalie. Sasa Modi, India ni moja ya nchi ambayo inamtegemea sana Marekani kwenye biashara. Pale pale akamwambia kuhusu amempa ofa ya kununua S35. Yule ni mfanyabiashara. S35 moja dola milioni 80 mpaka 120. Anaingiza pale hela mamilioni, na ndo anapojisifugu hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mfanyabiashara anajihesabu. Alafu akaongelea pale pale akasema ila hizi tariffs inabidi uangalie unafanya fanyaje. Umeona? Kwa hiyo na ukiangalia huyo huyo India juzi Urusi wametoka kumuofa kwamba nunua Su-57 ile ambayo zilienda kushindana kule kwenye Aero India.
Yeah.
Na Su-57 ikafanya Cobra, hizo wanasema Cobra maneuvers, yani vitu vigumu vigumu. Baadaye wa Marekani wakaona wenyewe hawakufanya maneuvers, wakafanya tu ile kutembea kwa kawaida, pengine wakaona labda unajua ukishindana hivyo kuna namna unaweza ukaibika. Kwa hiyo in general tunajaribu kuongelea Marekani ambayo imebadilisha mtazamo. NATO ni moja ya makupe wamekopa yani Marekani imekuwa inachangia zaidi. Kwa hiyo sasa hivi ili uongee na Trump, wewe unaofa nini? Hauna cha kuofa, basi hatuongei. Ndio maana hana muda hata huko na Afrika. Yeye anadili na Saudi Arabia huko.
Yeah. Tutampa nini sisi?
Yeye anadili na Saudi Arabia huko, kina Prince Salman huko, Mohammed bin Salman na wengine. Yani hana muda. Kwa hiyo Ulaya watalalamika sana. Yaani jamaa amesha, na of course no, waziri wa Poland akaongea akasema, oh, sisi ambao tupo karibu na Urusi kujilinda. Yani the point nimetengenezwa kwamba Urusi ndio threat ama ndio tishio. Eti sisi tupo karibu na Urusi. Na sisi kwa vile tunapakana na Urusi, kujilinda na Urusi imekuwa ni gharama sana. Yani of course ni gharama, si ndio? Upo naye karibu, lazima ujipange. Sasa anasema yani sisi tunajilinda na Urusi ama tunamdhibiti Urusi kwa sababu ya rafiki zetu ambao wako mbali, akiwa na maisha labda Marekani. It's not fair, sio haki sisi peke yetu ndio kubeba huu mzigo peke yetu. Sasa yule mwanamama ndo akaongea akasema inabidi wao wajipange, wajiwezeshe. Ikaongelewa, wakasema kwamba hata EU wana pesa kwa wanachangia according to their budget, ambayo ni pesa kwa ajili ya ulinzi. Hizo hela zitolewe kwa ajili ya kujiimarisha wao, kama hivyo mifumo ya ulinzi na masuala mengine. Hata mkuu wa EU alikuwepo pia, na katika hiyo hiyo wakasema Hungary aache kublock hizo hela. Inavyoonyesha bwana Hungary zile hela wakipanga disbursement zile, bwana tufanye hivi, Hungary ikawa anazuia. Unajua masuala ya hela yana mambo mengi sana.
Oblan huyo.
Yeah, Orban amekuwa anazuia, na unajua mambo ya hela, wewe haiwezekani unatuletea tu cheki bwana, tunataka tufanye hiki, tunataka tuweke hiki. Kwa hiyo Hungary wamekuwa zile disbursement wanazuia, na akizuia mmoja Hela haiwezi kufanyaje kutoka. Akasema bwana Orban inabidi Hungary inabidi aambiwe kwa sababu hali ya sasa hivi imebadilika. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia Zelensky strategy yake sasa hivi anakaa na watu wa Ulaya, lakini swali ni je, Zelensky unakaa kwa watu wa Ulaya, hiyo ndo better strategy ya kumconfront Putin, Trump, kwa sababu stance ambayo ameichukua sasa hivi ameidindia Marekani. Ngoja nitumie hicho Kiswahili japokuwa ni some kind of formal language, ndo vijana sisi, umeona ni kama kaidindia Marekani. Sasa kama Trump kaidindia Marekani kwa sasa hivi, I mean sorry, Zelensky ni kama kaidindia Marekani.
Zelensky.
Ashakum sio matusi lakini. Maki sometime hiyo hilo neno sipende kulitumia sana, linamaanisha vitu vingine.
Sawa, ngoja tutumie msamiati. Ameiwekea msimamo ama mkazo Marekani, yani kwa hii statement ambayo kaitoa, na sote tunamjua Trump ni mtu wa aina gani, umeona. Na Trump anafanya hivyo kwa sababu wewe huna unacho provide, sisi ndo tunakupia wewe, umeona. Solution ni kuwa na amani, hamna kitu bora kama amani. Yeye anasemaje? Zelensky anasema ni peace through strength. Hiyo ndo kauli aliyoisema kwamba huyu Urusi sawa, tutapata naye amani, lakini kwa kutumia nguvu. Sasa hiyo nguvu itapatikana wapi? Umeona, unataka nguvu hiyo kwa msaada wa European partners, yani marafiki zako nchi za Ulaya. Je, nchi za Ulaya zina uwezo wa kusupport? Ndio unaona kwamba nchi za Ulaya zenyewe ni ngumu. Hao wenyewe sasa hivi unaambiwa balaa ambalo kalifanya Trump duniani, tulitegemea tuone nchi nyingi zina reaction zao zingekopo za kupambana, kubishana, umeona, kupambana, lakini hapana, reaction nyingi unaambiwa watu wamekuwa submissive. Yani watu wamekuwa submissive, yani anachokifanya Trump wengi, yes, yani dunia nzima au wa Ulaya wapi, yani wamefeta mkia.
Watu wamefyata mkia.
Kwa hiyo Zelensky anaweza kaona pale wanamkubalia vizuri lakini kiuhalisia angalie hichi anachokifanya Trump, maana kila mtu amehusika na ili panga analofanya jamaa. Na jamaa kwa nini anafanya hivi? Anasemaje? Kwanza Marekani wana hiyo inaitwa trade deficit kubwa, kwa sababu importer mkubwa duniani ni Marekani, yani mwagizaji wa bidhaa mkubwa duniani anayehitaji mahitaji yake mengi kuingiza ni Marekani. Sasa ana deficit, trade deficit. Trade deficit kwa nini? Maana yake ni kwamba vitu anavyozalisha yeye, anavyo export nje ni vichache kulikoni anavyoingiza. Yani anauza kichache kulikoni anachonunua. Kwa hiyo hiyo anataka waiue, hiyo si nzuri kwao kiuchumi. Haya, unatoka hapo kwenye trade deficit, wana deni kubwa sana la taifa. Deni la Marekani kwa sasa hivi tunasema limefikia dola trilioni 32 kama sijakosea.
Sasa hivi imefika 34.
Kwa sababu kila mwaka linaongezeka. Na bajeti ya Marekani, kwa nini deni linaongezeka? Bajeti ya Marekani ni dola za Kimarekani trilioni 6 plus, yani zinaendelea trilioni 6. Marekani uwezo wao wa mapato ya ndani, kodi na kila kitu ni trilioni 4.5. Sasa kama Marekani anapokea trilioni 4.5, hii nyingine anaitoa wapi? Ndio hapo unakuta deni linaongezeka. Hiyo nyingine anaitoa kwa kutengeneza zile tunasema Federal Reserve pale, ambayo ndo inakopo ndo kama benki kuu ya Marekani. Wanakuwa wanatengeneza zile promissory notes ama hati fungani, wanaziuza. Wewe Sky ukiona unasema hii hati fungani serikali sinaaminika, wanakutangazia riba nzuri. Kwa hiyo ukitangaziwa riba nzuri unaenda unanunua zile. Ukienda unanunua zile kwa hela, ukitegemea baada ya muda
Alafu mnunuzi namba 1 ni Mchina.
yes, ukitegemea baada ya muda hizo yani una nchi haiwezi yani ikafilisika. Kwa hiyo unaenda unanunua zile promissory notes ama hati fungani, baada ya muda unategemea utapata faida yako, labda utanunua za milioni 50. Kwa hiyo wananunua watu binafsi hizo, wananunua mataifa ya nje, China, Japan. Ndio maana utashangaa China anaidai Marekani, ni kwa mfumo huo wa China, ni hizo hati fungani Uingereza ananunua. Kuna mtu ambaye hatakuwa interested kununua hati fungani za taifa kama Marekani, kwa sababu wenyewe wana msemo wao wanasema US always pay their debt. Kwa nini? Kwa sababu wana dola.
Wameichukua kwenye Game of Thrones.
Yes.
The Lannisters always pays their debts.
Debt, yeah. Na katika hizo dollars ama pia njia nyingine ni kuchapisha dollars, yani kuchapisha fedha, lakini hiyo sio best. Kwa sababu gani? Una risk inflation. Kwa hiyo hata Kuchapisha pesa, ndio maana huwezi kuona nchi tu inachapisha pesa kwamba sasa kwa nini wasichapishe hela watugaie? Kwa sababu gani? Inflation. Ukiweza kuchapisha hela zikawa nyingi, ukasema tu labda zigaiwe mtaani ama ufanye namna yoyote ziwafikie raia zile hela, utapelekea kuwe kuna fedha nyingi kulikoni huduma zilizopo, ile balance itapotea. Kwa hiyo pesa ni nyingi, matumizi yatakuwa yako juu. Matumizi yakiwa juu, inamaanisha bidhaa zitapanda. Kwa hiyo hiyo ndo njia ya pili ambayo wanatumia ili kuweza kufix lile deni lao. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta deni la Marekani linapanda siku baada ya siku. Haya yote Trump anasema anataka ayapunguze. Anayapunguzaje? Ndo hii mipango mikakati ambayo unaiona ni mingi. Vurugu zimekuwa ni nyingi sana. Watu wanapigwa tozo, yani ni hatari. Ndio maana kwamba watu wengi wamekuwa submissive. Vietnam kapigwa kodi, amepigwa na yeye alikuwa na supply steel kwa Marekani, lakini Vietnam mwenyewe amesema yuko tayari kukaa mezani. Yani anapokupiga anataka uje saa, tunafanyaje? Sasa hapa tutakaa tutafanya 1 2 3 hivyo. Kwa hiyo
Kwa sababu athari inakuwa kubwa sana kwa nchi.
kabisa, kwa sababu unategemea utafanyaje? Hela ni nyingi ulikuwa unaingiza, na steel hapo wakiangalia hiyo steel ni, I mean steel ni chuma kile, chuma cha pua. Na ukiangalia Vietnam, China pia na supply, Marekani wana mahitaji makubwa sana ya chuma cha pua. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia, na jamaa amechachamaa anasema pia kama unashindwa kutuuzia kwa bei nzuri, basi fungua kiwanda nchini Marekani. Tengeneza kiwanda chako nchini Marekani. Kwa hiyo hiyo ndio strategy ya Trump. Nimekuwa nafuatilia siku hizi, lakini just fun fact pia ifahamike, budget ya China ndio ya pili nadhani duniani kwa ukubwa. Budget yao ni trilioni 4.37, kitu kama hicho. Lakini budget ya China deficit pia nao wana deficit. Yani mapato yao ya ndani, ile revenues, tax yao inapungua dola milioni 800. Sio hela nyingi sana kama wenzetu wa Marekani. Wenyewe wanauza, wana hela yote inapatikania ndani. Tatizo la Marekani wao ndo kama hivyo, deni sawa, lakini wanadaiwa zaidi nje, China, Japani, nani, kutokana na yale matifungani ndo mataifa ambayo wanakuwa wananunua. Marekani sasa, China wenyewe hilo deni wanaliservice kwa ndani mule mule. Njia nyingine, makampuni mengi ya China ni state owned, yanamilikiwa na dola, yani dola inakuwa ina shares. Kwa hiyo kama dola zina shares, ikishachukua kodi, sinaamua tu serikali imetengeneza faida kiasi gani, maana ile faida inagawanywa pia na serikali inakuwepo imepata ile faida. Kwa hiyo kwenye ile faida sasa ndio hilo deni unaona China wanaweza wakalimudu, na ndio maana China wana hela, na hichi ndio kinachanganya sana serikali ya Marekani. Yaani serikali ya Marekani ya China ina hela kulikoni pengine serikali ya Marekani, kwa sababu hao makampuni mengi wanayamiliki, ambayo hao makampuni yanafanya biashara wapi? Yanafanya biashara na hayo makampuni tunasema yanafanya biashara humo humo. China yani wenyewe ni market inayojitosheleza. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia hiyo ilikuwa tu ni kama fun fact.
Okay, sawa. So turudi kwenye issue ya Zelensky, malalamiko mengine. Hii ni interview ambayo ameifanya Jumapili, ambapo ameonyesha upinzani mkali dhidi ya mazungumzo yoyote kati ya Marekani na Urusi yatakayofanyika bila ushiriki wa nchi yake. Akizungumza na NBC News katika kipindi cha Meet the Press, Zelensky alisisitiza kuwa Ukraine haitokubali makubaliano yoyote ya amani yaliyoamliwa bila wao. Sitokubali kamwe maamuzi yoyote kati ya Marekani na Urusi kuhusu Ukraine, kamwe, alisema. Never. Hii ni vita vinavyotuhusu na sisi tunapoteza maisha. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ataongoza ujumbe wa Marekani katika mazungumzo akiambatana na mjumbe wa Mashariki ambaye tumeshamsema ni Steve Witkoff pamoja na mshauri wa usalama wa taifa Mike Waltz. Rubio ambaye alikuwa nchini Israel kwa mazungumzo na waziri mkuu Benjamin Netanyahu alithibitisha kwa SBS News kuwa atakutana na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov Saudi Arabia. Ingawa hakutoa maelezo mengi kuhusu ajenda ya mkutano, alidokeza kuwa siku chache zijazo zitaonyesha ikiwa rais wa Urusi Vladimir Putin ana nia ya dhati ya kutafuta amani. Kremlin pia imezungumzia swala hilo, ambapo msemaji Dmitry Peskov alisema kuwa simu ya hivi karibuni kati ya Putin na rais wa Marekani Donald Trump ni ishara thabiti kwamba sasa Urusi na Marekani zinajaribu kutatua mgogoro kwa mazungumzo badala ya vita. Peskov aliongeza kuwa vikwazo vya magharibi dhidi ya Urusi vinaweza kuondolewa haraka kama vilivyowekwa.
Hata hivyo, ukosefu wa uwazi kuhusu mazungumzo hayo umewatia wasiwasi viongozi wa Kiev, huku Zelensky akikiri kuwa ni pigo kubwa kuona kuwa simu ya kwanza ya Trump ilikuwa kwa Moscow badala ya Kiev. Zelensky pia amekataa pendekezo la Marekani kupata haki za madini adimu ya Ukraine kwa kubadilishana na msaada wa kijeshi unaoendelea. Ulisema kwamba Trump sera yake ni hatukupi tu, wewe tumekupa hela nyingi na sisi tupe madini hayo. Anataka arudishe pesa hizo za Biden, akisema kuwa hakukuwa na dhamana madhubuti za usalama katika makubaliano hayo. Ripoti zinaonyesha kuwa Washington ilikuwa ikitaka haki za mali asili za thamani kubwa za Ukraine kama malipo kwa msaada wa zamani na wa siku zijazo. Huu ni uwekezaji na tunaweza kufikiria faida tu ikiwa kila kitu kitahusiana na dhamana za usalama wetu, alisema Zelensky. Kwa kuwa bado kuna maswali mengi kuhusu kutoshirikishwa kwa Ukraine katika mazungumzo ya Saudi Arabia, Zelensky anajiandaa kumpokea Keith Kellogg wiki hii. Kiongozi huyo wa Ukraine ameapa kumpeleka mjumbe huyo wa Marekani kwenye maeneo ya mapambano, akisisitiza kuwa Marekani inahitaji maelezo zaidi na uelewa wa kina wa kile kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo atapelekwa, ona tunavyopambana na Mrusi.
Sasa Keith Kellogg ni mwanajeshi, yani ni tena veterani. Ukiona huo umri wa mzee karibu huyo mzee amegonga karibu 70.
Ama sisi ndio ataelewa zaidi kinachoendelea.
Inamaanisha mavita Marekani wao wamekuwa wanapigana mavita.
Anajua.
Yaani huyo mzee anajua vita, pengine wakati Zelensky bado comedian huko, bado haja, yani bado yanki kabisa.
Yeah.
Huyo mzee ni mwaka 2000 unajua ndo alikuwa active kabisa mwanajeshi. Sasa 2000 ukiangalia ina maana vita vya Vietnam pengine mzee tayari anavijua. Yaani swala la vita Marekani wao yani sio hata la kuongelea kabisa. Kwa hiyo sidhani kama ana kipya. Mimi nadhani ili nimwache na mwenzangu hapa aendelee. Umeongelea swala la kakataa hiyo deal hiyo, tulikuwa tunajua ataikubali hiyo deal ya rare earth metals ambayo yanakuwa ni yale madini ambayo yanahitajika yale ya nadra, sio kama hizi. Unajua metals ziko zile ambazo ziko abundant kama gold, silver, aluminium, hizo ni metals ambazo ziko abundant in nature, unazipata nyingi, lakini kuna zile rare molybdenum ndo hayo, kuna hizo coltan ambayo ina T3 zile rare. Kwa hiyo sasa ukiongelea hizo zinahitajika sana kwa modern technology kutengeneza vitu ambavyo ni nyeti sana kwa sasa hivi, na Marekani wameachwa, China ndio wanashikilia kwa asilimia zaidi ya 90, ambao hiyo sasa inawafanya Wamarekani wao weak, na Wamarekani hawapendi kuwa weak kwa sababu ukiwa weak inamaanisha uchumi wako unakuwa dhaifu. In case ikitokea supply kutokea shida yoyote, yule adversary wako anaweza akaitumia ile kama karata ya turufu na akakuletea we madhara. Ndivyo hata kwa semiconductors sasa hivi viwanda, Samsung anajenga kiwanda Marekani, hawa TSMC wa Taiwan wanajenga kiwanda Marekani. Kwa nini wanajenga kiwanda Marekani? Leo Taiwan ingekuwa invaded na China. Mzee, dunia, the world of semiconductor ina collapse. Taiwan ndo kila kitu kwenye semiconductors hizi chips manufacturing, yeye ndio chips hizi kwa ajili ya masimu, electronics, yeye
Chips yai.
ndio kama tunasema wanaoshikilia. Sasa wa Marekani wakawa wanataka haya madini kwa upande wa Ukraine. Tayari Zelensky kaona nyesi mnazingua kama mbwai na iwe mbwai, kawagomea na imechaguliwa Saudi Arabia. Kwa nini? China aliofa kushiriki haya mazungumzo, lakini tunasemaga mediator anatakiwa awe mtu wa kati. Wa Marekani wakakataa kwamba wewe upo karibu sana na nani? Na Urusi. Of course hilo tunalifahamu sote, lakini
Hata kumpa credit kwamba alihusika kwenye
pia kumpa credit. Lakini ukija kwa Saudi, Saudi yuko vizuri na Putin, Saudi yuko vizuri na Trump. Kwa hiyo Saudi akawa the best Prince, yani Bin Salman ana nguvu sana ya kuweza kuwakutanisha hawa wote pande hizi mbili, wakakaa chini wakakubaliana. Na kama Trump mjanja kashamtamanisha, kama unarudi kwenye G7 tunakuondolea vikwazo na hamna kitu. Urusi nimekuwa nasema kila siku wanachokihitaji yani ni bora yale maeneo wabaki hata na 10% labda Donbas peke yake, labda na Crimea, ila vikwazo viondolewe na security guarantees kwamba Ukraine hatokuwa mwanachama wa NATO, ambayo Ukraine na yeye anachotaka Zelensky kwamba sisi bwana, hata kama amani itapatikana, lakini mtupe security guarantees kwamba either tuwe wanachama wa NATO ama Silaha za nyuklia, hivyo vitu ambavyo tunajua haviwezekani, there is no way Warusi watakubali. Lakini kwa kumalizia, kiukweli hivi vikwazo ambavyo vimewekwa dakika za mwisho kwa Urusi ni vibaya sana kusema kweli. Kuna semekana kuna zaidi ya tani 500,000 za mafuta zimekwama kwenye zile meli ambazo shadow fleets ambazo ndo zilikuwa zinatoka. Kwa hiyo ni vikwazo vibaya sana kusema kweli. Ina pia benki ya Central Bank ama benki kuu ya Urusi inasemwa imewekwa interest rates ama viwango vya riba zaidi ya 25%. Hiyo ndo viwango vya riba ambavyo viko sasa hivi. Ni viwango vya riba vikubwa sana. Marekani wana 14% tu, lakini wenyewe wameweka 25 kubeat inflation. Njia bora ya kubeat inflation ni kupandisha viwango vya riba kwa nchi za wenzetu, maana mifumo yao yanakontroliwa na riba, yani mifumo ya wenzetu sio kama sisi huku, ila wao yani ni riba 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 kila kitu. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia unaona inakuwa imekaaje. Karibu sana
Nishasahau hata nani hapo nilikuwa.
Zelensky.
Kabla hapo kuna feedback hapa kwa sababu kumekuwa kuna hizo lawama kwamba Ulaya na Zelensky hajaalikwa. Sasa mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani Mike Waltz pia alikuwa ni miongoni mwa viongozi wakuu waliojitokeza kwenye vipindi vya habari Jumapili Marekani kuzungumzia hii issue. Akizungumza na Fox News, Waltz alikanusha dhana kwamba washirika wa Ulaya na Ukraine hawajashirikishwa katika juhudi za utawala wa Trump za kumaliza vita nchini Ukraine. Huwa hawapendi mpangilio wa baadhi ya hatua katika mazungumzo haya, Waltz alisema, lakini akaongeza, lazima nipinge dhana yoyote kwamba hawashauriani, wanashauriana kabisa. Hata hivyo, mwishowe uongozi wa Rais Trump ndio utakaomaliza vita hivi. Waltz hakutoa jibu la moja kwa moja alipoulizwa kwa nini Ukraine haijajumuishwa katika mazungumzo yaliyopangwa kufanyika kati ya maafisa wa Urusi na Marekani nchini Saudi Arabia. Badala yake alijibu akisema kuwa watu wa Ukraine wamepigana kwa ushujaa na wamekuwa wakipata msaada kutoka Marekani na Ulaya katika juhudi hizi. Kwa hiyo ndio hivyo, naye vile vile amekuwa ambiguous, amekuwa vague kwamba mmewaalika hawa watu wa Ulaya na huyu Zelensky vipi? Kwa sababu Zelensky inaonekana kwamba hii kitu amejiondoa tayari.
Umesikia hapo alivyosema kwamba mwisho wa siku nani atakayemaliza hivi vita?
Ni Trump,
Yes, yani ndo yale tuliyosema mwanzo. Kwa hiyo mwisho wa siku hivi vita vitamalizwa kati ya Trump na Putin. Na actually kwenye Munich Council
kwamba mwenye mbwa.
mwenye mbwa, huyo ndo mwenye mbwa. Hao wanaobweka bweka hao ndo Ulaya pamoja na
Lakini kitu kingine mi nadhani diplomatic isolation ambayo imekuwa imefanyika ama kutengwa kwa nchi ya Urusi imekuwa sio haki. Ambao ni
Unaweza ukashikilia hapo kwanza, Smart akamalizia point yake.
mwacha malize tu. Mwacha malize.
ulikuwa bado hujamaliza.
Malizia kabisa.
Sio haki kwa sababu wewe mtu fikiria, Ukraine, Zelensky yeye amekuwa anapewa muda siku zote, tunajua platform zote zile unazojua wewe duniani, Zelensky amekuwa anakaribishwa, anapewa. Hawa hatujawahi kuona wanapewa platform. Huyu mpaka Congress amehutubia, sijui Munich hii hawa hawajawahi. Sasa unataka amani gani ambayo washirikishi hawa? Hiyo ni amani gani unaiongelea? Kwa hiyo mimi naona hapatokuwa na amani ya kusema eti upande mmoja tu. Kwa hiyo sioni kibaya kwamba eti kwa sababu sasa hivi tumeongea na Warusi tumekosea. Mbona kipindi kwa muda mrefu watu walikuwa wanaongea na wewe?
Unajua sasa hivi wanaongea ni wenye mbwa ndo wanaongea, lakini double standard tumeshaizoea. Kama mnakumbuka, kuna Zelensky aliandaa maongezi ya amani ambayo yalihusisha yeye, nchi za Ulaya na Marekani, alafu hakumhusisha Putin. Kama mnakumbuka ya Uswizi.
Uswizi.
Yeah.
Ulimsikia nani analalamika sijui nini, Putin kalalamika bila mimi hakuna amani au nini, wala hakusema. Yeye alisema kwamba terms and conditions zangu hizi hapa, hivi ndo vigezo vyangu vya amani, kwish. Lakini sasa hivi Ulaya walivyoshirikishwa hawakusema kwa nini hatujamshirikisha Urusi wakati Urusi ndio yuko kwenye vita. Zelensky hakusema Kwa nini hajamshirikisha Urusi? Sasa hivi meza zimegeuka, wameamka, wanawaka, wanaongea, wanalalamika, na wakati they did exactly the same. Wahenga wanasema mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ndo hivi hapa.
Mchungu.
Ila pia huu ni mtego mkubwa sana kwa, yani hapa kati nadhani mpaka mwaka unaisha au miezi 6, it's either make or break kwa BRICS, kwa sababu katika vitu ambavyo threat kubwa sana kwa Marekani na empire yake ni BRICS, kwa sababu BRICS inaenda kabisa katika mshipa mkuu ya nguvu ya Marekani ambayo ni dola. Na tumemsikia Trump mwenyewe hata hajui nchi za BRICS ni zipi. Sijui alikuwa anaongea, sijui akasema Spain nao si ndo wako katika BRICS. Akauliza waandishi wa habari, mnaijua BRICS eh? Kama mjui BRICS mtakuja kuijua BRICS. Yeye mwenyewe hata BRICS haijui vizuri. Several times shamuona akichapia, akiingiza nchi ambazo ziko BRICS, zingine haziko BRICS. Yeye anachojua kwamba BRICS zinatishia nguvu ya Marekani. Sasa vita vya, yani lengo lililokuwepo mwanzo la kuanzisha vita vya Ukraine ilikuwa ni kuidhoofisha Urusi, kitu ambacho hakijafanikiwa. Imedhoofika kwa kiasi fulani, lakini pia imepata nguvu maeneo fulani. Sasa Trump anataka kurudisha nguvu na dominance ya Marekani duniani. Kuitoa kafara Ukraine kwake is not a problem, kwa sababu haiko katika maslahi yake, lakini huenda zikawa terms and conditions kwamba inabidi Urusi hii swala la BRICS muiteme, kwamba inabidi urudi tena kwenye mfumo wa SWIFT, urudi katika mifumo ya kutumia dola, kwa sababu sasa hivi biashara kubwa inayofanyika kati ya Urusi na Mchina is almost 80% kwa kutumia bilateral currencies, sio Marekani. So nadhani haya ndo atakuwa maongezi magumu kuliko kinachoendelea Ukraine, kwamba sisi ili tukutolee vikwazo inabidi you pull back, na Mrusi akipull back kutoka kwenye BRICS, reputation yake yote inavunjika. Lakini on the other hands ni kwamba vikwazo havijai collapse Urusi, havijamuua Urusi, lakini vimemuumiza, lakini bado anaendelea kupambana kwa sababu ya njia zingine tofauti. Kwa hiyo nadhani haya maongezi yaliyopo ni kati ya hiyo, na ndio maana anajaribu anaenda kwa nchi moja moja ambazo ndo kubwa BRICS. Urusi atadili nao kwa sababu ana leverage ya vikwazo pamoja na Ukraine. India ambayo pia ni a very big player katika BRICS ataenda naye katika hizi nani. Kuna Brazil huku, Mchina katika nchi zote za BRICS ambaye ana leverage nzuri dhidi ya Marekani, ana nafasi nzuri ni Mchina. Kwa hiyo haya maongezi yatakuwa kuwa mazito sana. Yaani actually mimi naona ni maongezi zaidi kati ya, na ndio maana wameamua wakae wao wawili, ni kati ya Mrusi na Marekani, jinsi gani kila mtu arudi katika eneo lake na arudi katika nafasi yake, na especially kwa kuhakikisha kwamba Marekani anarudi kuwa the dominant force in the world. Kwa hiyo ni mtego mkubwa sana kwa Marekani, kwa Mrusi na Putin kwa sababu ya reputation yake. Yeye akifiata the entire BRICS ita collapse na atapoteza sana reputation ambayo ameijenga kipindi cha Biden na kipindi cha hivi vita. So ndio maana hivi haya maongezi yamekuwa zaidi ya watu wawili, sio yani Ukraine ni kasehemu kadogo sana kaka kama maongezi, na Zelensky hana chochote hana leverage yoyote ya kudai anayodai. Na mwakilishi wa Marekani katika maongezi ya Munich alisema kwamba issue ya Ukraine kujiunga NATO haina uzito, na kuna baadhi ya point ambayo amekana kabisa kwamba Ukraine haitokuja kuingia NATO. Na Zelensky mwenyewe akaja akaongea akasema kwamba Marekani hawakuwa na mpango wowote sisi kuingia NATO, na yamethibitishwa na mwakilishi wao wa Marekani kwa kusema kwamba hawakuwa na mpango wa yani swala la Ukraine kujiunga NATO halipo. Ndio maana hapa alisema, kuna kipindi Zelensky alisema kwamba tutaunda NATO yetu, tusipojiunga NATO tutaunda NATO yetu. Na ndio maana kipindi cha nyuma chote katika tangia mwanzo wakati tumeanza kuchambuzi nikasema kwamba Marekani haijali Ukraine, inaitumia kama chambo kwa sababu ya kufikia maslahi yao. Kwa hiyo haya maongezi yanayoendelea Yanaenda kufanyika kati ya Marekani na Urusi, zaidi ni kati yao na kila mtu maslahi yake. Wakishakubaliana yao maslahi yao, the rest everything will fall in place. Ulaya na Zelensky and the rest. Na Zelensky masiku yake ni ya kuhesabu.
Na ulichokiongea hapo naweza nika recall alichokisema Keith Kellogg kwamba Urusi pia sio tu Ukraine inayobidi kufanya concessions ambayo ni ardhi tunajua hiyo zaidi nasema 18% inakaribia 20. Lakini akasema kwamba Urusi pia inabidi ifanye, I mean, Urusi pia itabidi ifanye concessions. Sasa jiulize, Urusi inafanya concession gani? Ndio hivyo kama unavyosema, kuna mashirikiano ambayo imeyafanya haikuwahi kuyafanya mwanzo, ambayo kwa Marekani ni tishio. Mashirikiano kama ambayo imefanya na North Korea, ambayo kwa Marekani North Korea huyo ni mwiba, kwa sababu ana uwezo wa kushambulia Marekani. Leo akiungana na Urusi unaweza ukaona atapata access ya teknolojia. Hilo Marekani analijua kwamba the guys wana teknolojia, yani wana teknolojia kubwa sana. Mpaka hapo alipofikia penyewe pana nguvu ya Urusi. Mchina ukiongelea ana nguvu ya Urusi. India unayemwongelea ana zaidi ya 60% ya vifaa vyake vya kijeshi anategemea kwa Urusi, na teknolojia nyingi kazipata kutokea kwa Urusi. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia unaona kabisa Urusi anatakiwa afanye concessions gani? Ndo kama hizo mashirikiano ambayo wamekuwa na Iran. Iran ni tishio kubwa sana sasa hivi. Ukiangalia Waisraeli wanaiogopa. Ukiangalia maximum pressure ambama hii tunasema mpango mpya wa kupeleka shinikizo kubwa zaidi ambalo halijawahi kupelekwa. Kwa hiyo kaa ukaangalia concessions ambazo zinaongelewa zitakuwa ni hizo. Lazima kuna maongezi mazito, kwa sababu Trump tunamjua ni mtu ambaye ili akupe kitu fulani, yule ni mfanyabiashara na ni very calculative. Ili akupe kitu fulani lazima na yeye amepata zaidi ya hicho ama kikubwa zaidi, yani awe amefaidika, hawezi tu akakupa. Kwa hiyo lazima kuna vitu hapa tunaviona, pengine anaweza hata kauza hypersonic technology. Yani lazima Trump apate kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tukae tusubirie.
Na North Korea so far ukiangalia rhetoric ya Trump hajaiongelea vibaya sana North Korea, sijamsikia kuiongelea yani actually kasema kwamba kiduku tunaweza tukakaa naye tukaongea, kama ongelea positively. Ila Iran ndo sehemu ambayo nguvu ya Iran ni kwa Mrusi na strategic nani waliosaini pamoja na support iliyokuwepo. Ndio maana nasema Putin katika career yake yote ya kiuongozi, this will define him. Je, atawasaliti wenzie kwa sababu ya maslahi ya Urusi? Kwa sababu there is no way Marekani na Israeli wataigusa Iran bila go ahead ya Mrusi. Kwa hiyo inabidi wakae kwanza na Mrusi. Sasa hapa ndio tutamuona sasa Putin ana msimamo aina gani na tutamjua ni mtu aina gani. Kadri muda unavyoenda na kadri taarifa tunazozipata tutakuja kuona, lakini ni mtihani mzito sana kwa Putin.
Tusubiri sasa tuone, kwa sababu kauli nyingi tutazisikia. Zelensky anafanya interview nyingi, bila shaka hapa katikati tutakuletea habari nyingi kutokana na kile, lakini so far mipango imekwisha anza na taarifa niliyoona hapa, ule ujumbe wa Marekani tayari safari imeanza kwenda Saudi Arabia. Guys, wako faster.
Wako faster.
Yani Trump bana ni mtu wa, si unaona zile executive orders zilivyokuwa zinapigwa back to back, ni balaa tupu. Sasa kwa wale ambao walimiss ile episode ya utangulizi ya kwanza, tulizungumzia kuhusiana na SNS Premium. Hili ni jukwaa jipya ambalo tunali launch hivi karibuni. Ukienda kwenye page yake SNS Premium utakutana na page ambayo ni hiyo hiyo SNS Premium. Instagram tafadhali tu follow, sababu huko kutakuwa kuna updates tofauti tofauti, lakini pia hapa tutakuwa tukikujulisha, kwa sababu hiki ni kitu ambacho tumekisuka kwa muda mrefu sana, na hii yote ni kuhakikisha kwamba tunakuletea content ambayo hujawahi kuwaza kwamba inaweza ikafanywa na Watanzania, kwa maana ya research, ubunifu na nguvu iliyotumika kuandaa. Sma ameandaa content ambazo wanasema katika Maisha yake sasa hivi ndio sasa anatumia 10% nasikia ya akili yake, kwa sababu kwa zile alizokuwa anafanya kwa anatumia 2%.
Mbili. Yani this is the best of me including nini niliyoipata experience ya kipindi chote nini na feedback na kila kitu.
Kwa
Sasa hivi the best of Sma inakuja.
yeah.
Kwa hiyo wajiandae, watakuta vitu ambavyo hawajai kukutana navyo kutoka kwa Sma hapo nyuma.
Na kwa ufupi sana, ni kitu gani ambacho unakiandaa sasa hivi ambacho tukilaunch SNS Premium watakikuta? Kwa sababu hii ni actually ni application ya SNS Premium, utaipata kwenye simu, kwenye platform zote, lakini pia ni website, au sio? Kwa hiyo ilikuwa ni web na kwenye application.
Yani material nilizoziandaa zipo za mada tofauti tofauti, lakini kuna kitu ambacho nimekuwa nikiwaahidi muda mrefu na SNS na imenichukua zaidi ya miezi 6 na nimechimba kweli kweli na nimekutana na details ambazo mpaka mimi mwenyewe nimekubali.
Yeah. Yeah.
Mgogoro wa Israel na Palestina kwa mujibu wa maandiko. Kwa hiyo tutaiangalia kwa mujibu wa maandiko, Torati, Biblia na Quran. Tutaangalia kwa darubini ya historia, tutaangalia kwa darubini ya siasa, tutaangalia kwa darubini ya maandiko, alafu tutaangalia kwa darubini ya matukio. Kuna vitu vingi sana ambavyo tutaviona pale, na intro tayari imeshaandaliwa. Yani intro peke yake ni darasa tosha.
Na ni umetisha, umenitumia nikaisikiliza nikasema kweli Sma ameamua.
Sasa ile ndo intro. Huku tunapoenda ndo tunaita rabbit hole.
Itakuwa balaa. Tutarajie kupata umesema kutakuwa kuna volume, ulisema kwenye volume moja tutarajie kupata episodes ngapi?
Volumes Sasa
Au nani bado? Zitakuwa nyingi actually.
zitakuwa nyingi.
Yeah.
Yani zipo, yani ile page ambazo nimeandika zipo za kutosha.
Yeah.
Volume 1 itakuwa ni purely maalum kwa sababu ya sauti. Yani mule naongea, nataka mtu ambaye let's say uko kazini, uko kwenye gari, uko sehemu, unaweza ukaweka sauti ukaisikiliza.
Yeah.
Kwa hiyo volume 1, alafu volume 2 ndo tunakuja sasa kwenye upande wa ushahidi, nikikuwekea document, nikikuwekea kauli ya mtu fulani, nikikuwekea maandiko, nikikuwekea ushahidi, kila kitu kwa ushahidi wake. Itakuwa ina volume kama 5. Kwa hiyo volume ni mjalada. Fikiria vile vitabu ambavyo vina mijalada, mjeledi wa kwanza, mjeledi wa pili, wa tatu, wa nne, na kila mjeledi ndani una sura, sura, sura. Kwa hiyo nategemea by the time tukimaliza hii, watu watakuwa wamepata uelewa ambao hawakuwahi kupata uelewa wa mgogoro wa Israel na Palestina.
So nini tunasema kauli mbiu ya SNS Premium ni jifunze, gundua, furahia. Yani learn, explore, enjoy. Kwa hiyo utakuwa ukipata elimu, utakuwa ukipata makala za kushangaza kabisa. Makala 360 actually itahamia kwenye SNS Premium, ambapo utakuwa unaisikiliza kule. Kuna makala nyingi sana ambazo nimeziandaa mpya kabisa. Kwa mfano ulikuwa ukiwasikiliza kina Masubi hapa, Ali na Smart pamoja na Henry wakimwongelea jamani anaitwa Genghis Khan. Sasa yule nimemchimba na Frank Lachman ambaye ni mwandaaji wa makala 360, kafanya research ya hatari sana. Kwa hiyo mle utapata historia ya huyu jamaa na mambo aliyoyafanya kule, ni wapi panaitwa Mongolia, au sio, na mambo mengine. Lakini pia kuna exclusive simulizi ambazo utahisi kama unatazama movie ambavyo nimesimulia mwenyewe, tofauti kabisa na zile ambazo umewahi kuzisikia hapa.
Na production yake.
Production ya hali ya juu ambayo itakushangaza kama wewe ni mtu ambaye unapenda kwa wale ambao wamejaliwa kuwa na usafiri gari lake binafsi, ukiweka kwenye Bluetooth pale application ukawa unasikiliza hizi simulizi, safari yako itakuwa rahisi sana. Lakini pia vitu virefu ambavyo kama Smart atakavyokuwa anaviandaa makala 360, lakini kwa upande wa Ali pia atatueleza ni kitu gani anakiandaa, zitakufanya uwe usiwe idle, yani uwe na mtu ambaye, ndio maana nasema pia SNS Premium itakuwa ni rafiki mpya masikioni mwako, mtu ambaye atakuwa anakupa company wakati unapika, unafanya mazoezi, au uko kwenye usafiri, hata kwenye daladala uko kwenye yeah.
Talking about kupika, Baby Sky naye anakuja na madikodiko yake.
Baby Sky ana darasa lake la mapishi ambalo Watu huwa wanalipia kila mwezi, ambayo ni 20,000 kwa mwezi, na ana wanafunzi wengi Marekani hapa ndio maana haonekani huko sababu ina keep busy. Lakini anakuletea hizo exclusive videos zitakuwepo kwenye SNS Premium kwa gharama ambayo itakuwa ni chini sana hichi ambacho amekuwa akiki charge. Kwa hiyo utapata yote hayo kwa gharama moja ambayo ni rahisi sana, ambayo tukikwambia hapa, ambayo of course tutakwambia baadaye tukisha launch, utasema ni karibu bure.
Na juzi tulienda na Baby Sky Yombo, kuna mmoja wa wanafunzi wake walimwamini kumpa kazi ya kuagizia mixer.
Wanafunzi wake, yeah. Yeah.
Sasa unajua mimi ukinileta kwenye maki kwenye nini nini nini, mzee nimekutana na mixer hiyo.
Yeah.
Yani kwanza bei yake
Ile ni hatari sana. Milioni 3 na ngapi sijui.
yes, ya kuchanganyia tu na ni hatari, sio mchezo.
Yeah. Sasa ile ni muhimu sana kwa wanafunzi wake, kwa sababu ni kwa ajili ya kukandia unga.
Wanafunzi wake.
Kwa hiyo badala ya kutumia mkono, ile ukiweka tu mle unabonyeza shi na unga unakandwa vizuri.
Yes. Una kando.
Kwa hiyo sasa hapa hiyo ni ngumu kuipata kwa sababu ni ngumu chuma ile.
Yes. Yes, stainless steel of the highest quality.
Unaona? Ehe. Yes, sasa wengine wanazo wamezinunulia hapa, lakini ile ilibidi aagize kwa Amazon.
No, ile ilikuwa ni kali sana kwa sababu aliagiza alafu tukaenda kumfungia mtu na unajua nani kichwa chake cha umeme ni tofauti cha Marekani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukaenda baada ya kukata ndani nikakutana na rangi ambazo ni tofauti na rangi zetu za hapa. Sisi mara nyingi kunakuta let's say blue, white
Tubadilishie hapo nani bwana Ishaizima.
na green. Lakini kule tukakuta kwamba kuna green, kuna black na white.
Ehe.
Kwa hiyo rangi tofauti. Yes.
Kama vile umetuma kutegua bomu.
Tegua bomu afu aliyetega.
Umekutana na bomu tofauti hili.
Yes, kwa hiyo wapishi kwa kweli watafaidika, lakini kama ulivyosema uko kwenye daladala, uko kwenye safari ndefu, uko unaweza headphone zako kwenye bluetooth speaker and you enjoy yani.
Yeah. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vitakuwepo. Kuna makala zingine tofauti tofauti, kwa mfano kama za Biblia. Unajua zimefanyiwa movie zingine kama za kina Nuhu zile, si Sodoma na Gomora, sijui Daudi na Goliati na zile.
Yes. Daudi, ndio.
So ninaziandaa hizo pia zitakuwepo, ambazo zitakufanya ujisikie vizuri. Ukiwa unasikiliza utakuwa unahisi kama vile unatazama movie, kwa sababu nimetumia soundtrack za kuvutia.
Movie.
Very, very interesting. SNS Premium inakuja kuleta mapinduzi makubwa. Kwa hiyo kutakuwa kuna kuenjoy, kutakuwa kuna kujifunza, lakini pia kuexplore, kuijua dunia. Na kwenye kuexplore zaidi content za Ali ambazo atakuja kuzielezea hapa ndizo ambazo mara nyingi zitakuwa zinawafanya watu waweze kuexplore dunia, anga na mambo kama hayo, au sio? Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa na enjoy, watakuwa na enjoy. Unajua, kwa mfano ukiangalia hizi platform ambazo ni kubwa maarufu kama Netflix, mara nyingi of course kuna documentary, lakini mara nyingi zimejaa movie tu na nini. Lakini hii ni platform ambayo content ambazo wewe utakuwa unazifanya ama makala zangu utakuwa unazifanya, ni nadra sana kuzipata sehemu vizuri kwa Kiswahili, kwa lugha ambayo unaielewa vizuri.
Kwa Kiswahili unaielewa, na watu wamekaa wakatumia muda wakachimba, na hiyo mimi nimetaja tu moja wakati namsubiri hali nani hapa.
Unaona? Yeah.
Mgogoro wa Israel na Palestina ndio kitu ambacho wafuasi wengi sana wa Fuse na SNS walikuwa wanaitaka. Tutaanza na hiyo, ila yanayokuja huko aise, kuna vitu ambavyo na watu nimeongea nao, nitashirikiana nao Sky, zikija hizo watu watabaki wana midomo wazi.
Kwa hiyo Ali, labda utuambie wewe vile vile ni kitu gani utakachokipata.
Yes, mimi namshukuru Mungu, wana SNS tumekuwa wote tangu nimefika, mmenifahamu SNS na mapokeo yalikuwa mazuri. Nimejifunza wana SNS wanapenda nini, yani masikioni mwao wanapenda kusikia nini, katika ufahamu wao wanapenda kuelewa nini.
Yeah.
Na kitu ambacho mimi nakuja nacho niliwahi kukifanya kwa uchache sana. Ni vitu vingi, lakini moja ya vitu hivyo nilifanya kwa uchache sana na vikawa vimetokea kupendwa sana, nayo ni mambo ya anga za mbali. Nasema ulimwengu, the universe, galaxies, sisi tuko wapi, solar system yetu, je, kuna viumbe wengine wanaishi mbali na sisi, huko nje, aliens, sayari nyingine huko mbali, pengine hata hatuwezi kufika.
Je, pengine kwenye galaxy, katika hiyo galaxy pengine kuna pepo labda iko sehemu, kwa sababu lazima ipo ndani ya ulimwengu. Hizo mbingu zinazoongelewa, mtu anaweza akasema ale anataka kufuru hapo. No, mimi siwezi, namaanisha hizo mbingu zinazoongelewa, kwa sababu katika hali ya kawaida hamna mtu anaweza kutoka nyota moja ama nyingine kwenda. Hivi vyote utavipata katika, vitakuwa documented katika moja ya simu, tunasema moja ya makala ndefu ikiwa na episode zake ambayo inajulikana kama The World and the Universe, dunia na ulimwengu. Hiyo ni moja. Lakini pia katika episode iliyopita nilijaribu kuelezea kitu kingine ambacho tutakutana nacho, ancient, tutajifunza kuhusiana na wale tunasema ancient civilizations ama jamii za kale zilizostaarabika, the Mayans, the Aztecs huko Mexico, lakini pia tutaangalia Egypt huko, ama tunaongelea wa Misri. Hao wote wamefanya mambo ya ajabu sana ya kustaajabisha. Je, unafahamu kulikuwa kuna mummies wale, maiti zisizooza? Yaani maiti zinakaa miaka 2000, ukija ukaiangalia unaikuta haijaoza, ilikaushwa kwa ustadi wa hali ya juu. Mummification ilikuwa inafanywaje? Walikuwa wanafanyaje paka miili ya maiti zao mpaka leo imekuja imefukuliwa iko sawa. Tutaangalia mafarao wote wale wakubwa wakubwa, kama farao wa kike Cleopatra, ambaye kuna mengi sana, anasema ndo mwanamke mrembo kuliko wanawake wote kuwahi kutokea, mpaka akamteka jenerali wa Kigiriki Mark Antony, Julio Caesar, wote walianguka kwa urembo wa mwanamama huyu, na ndo alikuwa farao wa mwisho civilization ya Egyptians ikaja ikadondoka, aliyoirithi kutoka kwa mababu zake. Wapo kina Ramesses huyu ameongelewa, ndio yule inasemwa ndio yule farao kwenye Biblia aliyemezwa na bahari, au kwenye Quran aliyemezwa na bahari. Kwa hiyo vingi sana tutakutana navyo hapa, kama nilivyosema tutawakuta wa Mayans na wengine wengi, lakini pia kutakuwa kuna vitu vingi sana. Kutakuwa kuna masuala ya tech ambayo watu wengi hawayafahamu, yanaendaje. Hachana tunaya mambo ambayo tumekuwa tunayafanya fanya ya silaha na vitu vingine, lakini inabidi tufahamu hivi vitu wenzetu wanawezaje, wana automations zinafanyikaje. Kwa hiyo kutakuwa kuna vitu mbalimbali ambavyo tutakuwa tunaonesha. Kama katika episode ya kupita nimetolea tu mfano, kuna project moja ilifanyika ya dustbin inayoweza kujifungua kwa ajili ya kuepusha ma infections manini. Unaenda unashika dustbin au unafanya iwe tu ina uwezo wa kusense kwamba fulani kafika anataka kutupa, uweze kutupa. Hiyo imetengenezwa, sio kama imetengenezwa tayari imeshafanya kazi. Ni project ambayo kupitia sasa hapo kwenye hiyo segment utaweza kuiona inafanyikaje. Sio vitu vya ajabu, ni vitu ambavyo vinawezekana kabisa. Kama tunavyokumbuka yule kijana Kaskai alomuoji, na watu walipenda sana wa satellite hapa hapa Tanzania, ile CubeSat ambayo waliweza kuifanyaje kuitengeneza. Kwa hiyo kupitia pia hii platform tutakuwa tunatembelea wewe ambaye una ubunifu wako, unataka watu wafanyaje wauone katika hiki kipengele, katika hiki kisegment changu mimi cha The Lab. Lakini vitu ni vingi sana tutavifanya na vimeshaanza kufanyika, ni bado tu nyinyi muda ufike na kuweza kuonyesha support yenu na kuweza kusubscribe kwa kama alivyotangulia kusema Baba Sky, kwa kiasi ambacho ni kidogo sana.
Yeah, so kwenye ile makala siku ya kwanza kabisa ya Kongo ulimtaja jamaa anaitwa Mamadou Ndala.
Ndio.
Yes, sasa Frank ambaye ni mwandaji wa makala 360, hii itakuwa exclusive kwenye SNS Premium, ameandaa sasa historia yake huyu jamaa na kwa nini, sababu alikuwa ni wa M23, sio?
Yes. Yeah, Mamadou Ndala alikuwa ni wa FARDC.
Yes. Wa M23 aliwafanya kitu kibaya sana, si ndio?
Aliwafanya vibaya sana.
Ehe, kwa hiyo hiyo historia ya huyu mwanajeshi ambaye alikufa kifo kibaya sana utaipata kwenye makala 360 exclusive kwenye SNS Premium.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka mwezi wa 3 mwishoni ama wa 4 hivi tutakuwa tunaweza kuwa una enjoy content za SNS Premium, au sio?
Kabisa kabisa.
So niseme asante sana, na kama ambavyo Ali amesisitiza, hiyo ni moja kati ya kitu ambacho tutahitaji sana utuunge mkono. So far nenda ka subscribe kwenye, ka follow account ya Instagram ya SNS Premium, utufollow huko. Hatutakuwa na channel ya YouTube kwa sababu SNS hii itabaki kama kawaida.
Pata updates zote.
Na actually hautaona mapungufu yoyote upande huu. Zile content unazozizoea za SNS zitaendelea Kama kawaida, GPS itaendelea kama kawaida, japokuwa kutakuwa kuna GPS Premium ya content ambazo ni evergreen, yani kama ya Gaddafi tuliwahi kufanya na nyingine nyingi sana kuhusu koloni na mambo mengine ambazo hizi zitakuwa kwenye SNS Premium. So hiyo support itahitaji sana kutoka kwako. Mimi naitwa Frederick Bundala, wataka kuongeza kitu?
Nataka tu kusema inabidi wafahamu hizo content tumekuwa tunatamani sana kuwafanyia, lakini ilikuwa inashindikana. Tunakosa muda, lakini content ambazo ni nzuri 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 mno, tumeona bora tujitese sisi wenyewe kwa muda tunaojua, tusilale tufanyaje, ila tuzilete katika mapana yake, maana hizo huwa ni content unakuta inaenda zinakuwa zimeshiba sana.
Ni ndefu, zitakuwa na episodes kabisa, Yes.
zinakuwa zimeshiba sana.
So asante sana, mimi naitwa Frederick Bundala, DJ Smart pamoja na Ali Masubi kwa niaba ya Henry Mwinuka ambaye leo amepata udhuru. Nasema asante, tukutane tena Jumatatu nyingine kwenye GPS. Kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.